Katika chaneli yetu ya JWS Clinic, naitwa Dr. Jimmy na leo tutaongelea changamoto ya gono, gonorea. Gonorea wengi wanapenda kuita gono, lakini kwa Kiswahili huwa ni kisonono. Ni changamoto ambayo ikiwatesa watu wengi, vijana, watu wazima. Imekuwa ni changamoto. Nadhani kama hujafuatilia video ambayo imepita, tumeelezea tiba, namna ya kuondokana na hii changamoto. Lakini kwenye ile tiba hatujaongea kama una vidonda, kama una vipele utafanyaje? Kama una vidonda au vipele utatafuta mafuta ya mzeituni, mafuta ya mzeituni au mafuta ya mnyonyo utakuwa unapakaa kwenye vile vidonda, lakini pia utakuwa unapakaa kwenye vipele. Na mtu anachunguzwaje? Anachunguzwa kwa sehemu iliyoathirika. Ina maana kama ni kwenye kidonda atachukuliwa sample, lakini na kwenye damu pia. Nadhani kwenye upande wa kuchunguza utafika hospitalini, watakuangalia wewe na namna bora ipi ya kuweza kulitambua hilo tatizo. Lakini kwa kuiongelea gono, nadhani gonorea nimeelezea kwamba hayo yote ni magonjwa yanayoambukizwa kwa kujamiana. Inaweza ikawa kwenye njia ya haja kubwa, wengine wanasema oral sex kwa upande wa mdomo, lakini pia ni namna ambavyo inatokea. Sasa sipo kwa ajili ya kuongelea hiyo, mimi nipo kwa ajili ya kuongelea kwamba kuna sehemu ambapo gono huwa inatokea. Sehemu ya kwanza inaweza ikatokea kwenye njia ya haja kubwa, ikapelekea vidonda kule, ikapelekea vipele kule, lakini pia inapelekea miwasho. Sasa kuna tofauti kati ya bawasiri na gonorea au gono. Kuna tofauti kubwa. Kwa hiyo ndio maana kabla ya kutibu lazima upate mtaalamu aweze kutofautisha aidha kwa vipimo kati ya bawasiri, kwa sababu pia bawasiri wanapata miwasho mikali. Kwa hiyo na kwenye upande wa gono unapata miwasho, unaweza ukapata pia choo cha damu, utapata pia maumivu makali wakati wa kujisaidia pia, na kwenye bawasiri ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni kwenye njia ya haja kubwa. Sehemu ya pili ni ukeni au kwenye ume. Hapa naongelea jinsia zote, wanaume na wanawake. Unaweza ukapata vipele pia na vidonda pia, unakuta vinazunguka ule ume na vingine vinazunguka uke. Ni watu ambao wamesha experience hiyo jambo. Sehemu ya nyingine ni sehemu ya koo, unapata vidonda kwenye koo, lakini pia na koo pia unapata mtu unakuta anavimba shingoni. Sasa ule uvimbo mpaka uchunguzwe, ni moja ya sehemu ambazo zinaathirika na kisonono au gono. Sehemu nyingine ni kwenye joints. Joints wengi wanapata shida kwenye joints, ingawa pia uric acid inapelekea shida kwenye joints, lakini pia gono inapelekea shida kwenye joints. Lakini pia gono inatokea kwenye macho. Macho unakuta mtu anatoka matongotongo, na pia ulishaona watoto wanazaliwa na matongotongo, ujue mama huenda alikuwa huenda. Sasa wengi msichukulie kama ni sababu msingi, lakini huenda alipata changamoto matongotongo na usaha. Lakini pia kwenye njia ya haja kubwa wengine wanatoka usaha kwenye njia ya haja kubwa. Hiyo ni dalili mojawapo ya gono au gonorea. Sasa ina dalili nyingi, dalili ni nyingi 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 sana kwenye upande wa wanawake na wanaume. Kwa hiyo utanisikiliza. Wengi wanapata miwasho wakati wa kukojoa, wengine wanakojoa mkojo hautoki, yani mkojo hautoki kabisa, lakini dalili za kukojoa unasikia wanapata maumivu. Lakini kwa wanaume unakuta wanapata shida kwenye zile kende au pumbu, nyingine huwa zinavimba kabisa, lakini unaweza ukakojoa damu. Na wengine kwa wanawake pia unaweza ukahisi unapokojoa unapata kichomi, au unakuta unapokojoa, yani pale mkojo unapopita unasikia kama unapigwa sindano. Hizi zote ni dalili za ugonjwa wa nini? Wa kisonono au gono, ambayo huu ugonjwa huo unatambulika baada ya siku 2 mpaka 7 mara baada ya kupata. Kwa hiyo siku 2 mpaka 7 utaweza kutambulika. Nadhani kwenye video ambayo imepita tumeshaelezea tiba, namna ya kuondokana hizi changamoto. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza, basi usisahau kufuatilia ili kuona namna ya kuondokana na hii changamoto. Karibu na Mungu akubariki.